Wao watatangaza wao. Kwenye bora tu Mungu anitunze hai. Hiyo tarehe 20. Bora tu Mungu anitunze hai niwe mzima tarehe 29. Bora tu Mungu anitunze hai. Kwa sababu tumevumilia mno, tumevumilia vya kutosha. Hai, yaani polisi ni nani? Kwani polisi ni Mungu? Najifunza strategies. Nilikuwa najifunza historia ya Osama bin Laden. Osama hata kama amekufa, amekufa akiwa amelipiza kisasi mno. Hata kama aliuawa, lakini alikuja amekufa kishujaa. Amepambana na maadui zake, hafai kuogopa. Ametafuta strategy. Ametengeneza kikundi. Wamevamia ndege. Wanalipua kila maeneo. Yaani kwa lisali moja wamelipua maeneo kama matano. Na ndio vinatakikana sisi kama tumepanga na chuga, tunapanga na chuga ndani ya lisaa. Yaani ndani ya lisaa matukio yanafanyika wakati mmoja. Naona bana. Yaani wakati mmoja matukio yanafanyika. Kama ni polisi tumeanzia polisi, ni polisi. Mwingine aongee.
Hapo umepiga kwenye pointi yenyewe, yaani umepiga pointi. Sasa hivi ni mwendo wa vitendo. Tumeshapiga nondo kuanzia Moi 29 wenzetu walivyoondoka, tumeshapiga nondo sana. Sasa hivi ni vitendo. Yaani sasa hivi tunatakiwa tuende na vitendo jamani. Hapa ni vitendo. Tutawaambia watu live kwa sababu watu wako mitaani wanatusikiliza huku ma TikTok. Watu wanataka kusikia kinachoendelea sasa hivi ni nini. Kwa sasa hivi jamani ni mwendo wa vitendo. Ni vitendo jamani, sasa hivi tufanyeni vitendo. Tumepiga nondo sana, tumeongea sana, basi tufanyeni na vitendo. Kinachobidi hapa sasa hivi ni vitendo, tuoneshe action tu. Kama ni kuchoma choma. Wewe una uwezo wa kufanya chochote fanya, ili mradi tusiwape kupumua. Sisi shida yetu tusiwape kupumua kama wenyewe walivyotunyima kupumua. Kwa nini tuwe maporini wenyewe waishi mijini? Sisi wanyama. Kwa nini tukimbilie maporini wenyewe wakae mijini na familia zao wale raha? Alafu sisi tuendelee kuhangaika huku tunakaa kwa hofu na mashaka, unalala macho jicho unaangalia mlangoni watakuja wao ni wakina nani? Tunamsubiri simba sisi mlangoni au tunamsubiri mnyama gani mlangoni? Sisi tunalala heka heka, jicho moja limefunga lingine halijafunga. Aisee, tutokeni, hatuna kubembeleza. Kama unajua ni mwanaharakati na moyo wako kabisa una msimamo wa kwenda kukomboa nchi, utabaki kwenye hizi harakati. Lakini kama ulikuja tu kwa sababu ya kupita kuna kitu, utaondoka. Alafu aisee, uondoke tu mapema. Tuache sisi tunayetaka kukomboa nchi, tuache wenye mlengo wa kwenda kukomboa nchi, hata tubaki wachache, tujue ni hao wao wenye tunataka kwenda kuikomboa nchi. Hatutaki kundi la watu wengi afu wengine wanaturudisha nyuma. Hatutaki kundi la watu wengi wengine wanatuuza, wengine wako wanatuuza, wengine waoga. Hatutaki uoga. Hizi harakati hazitaki uoga, hazitaki uoga. Hizi harakati inabidi zitoke kwenye moyo wako ndani. Yaani usisimke ndani ya moyo wako kwamba mimi nimejitolea, mimi naenda kukomboa nchi. Kama moyo wako hujakubali, aisee, sema na moyo wako kwanza kabla hujaingia humu. Hebu ulize moyo wako, nipo tayari kwenye hichi naenda kukifanya? Moyo wako kukubalia ndio, basi njoo, maana moyo wako utafuata vile unavyotaka. Usisikilize akili. Akili saa nyingine sikiliza moyo wako unataka nini, utaweza kuwini kwenye haya. Jamani, mimi nasema tuko kwenye mapambano, tuko kwenye vita. Hii ni vita. Tumeshaamua kuingia kambini, inabidi kupambana na adui. Hakuna kurudi nyuma. Ukirudi nyuma umemwogopa adui. Ukirudi nyuma adui anakuua. Kwa hiyo inatakiwa tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi tukakomboe nchi. Tusimuogope adui. Yaani ukimwogopa adui ndiye anakuja kukumaliza wewe na familia yako, hata kupa nafasi ya kupumua adui. Atakuwinda kwa vyovyote, inabidi wewe umuinde yeye akuinde, na yeye akae kiekaeka. Adui lazima na yeye, yani lazima na yeye akae kwamba na mimi ninawindwa. Yaani mnawindana hapa, tuko tunawindana dorini porini aisee. Atakaye muwai mwenzake anaondoka naye. Hii ni mawindo tu. Ukikutana na mafwele umemwahi pita naye. Usikubali kufa kisenge aisee.
Wow. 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 Arusha. Arusha bado nimeshuka hapa, naomba tuongee inbox. Kuna mingi tutaongea hapa, tuongee inbox. Na tupange siku pamoja. Maana juu unaweza dada. Unavyoongea tu unaweza. Acha uoga wakae nyuma. Acha uoga wakae, tutawapambania, bado tutawapambania wao. Acha wao wakae kwa mapaja wanawake. Mimi sasa hivi hapa nafaa kuwa nipo na mke wangu hapa namshughulikia vilivyo. Lakini sasa hivi saa 5, saa 4. Saa hata sifikiri chochote kile. Nafikiria taifa. Nafikiria taifa.
Ngoja ni samahani, ngoja nimalizie hapo. Mimi nasema hivi, Trump nasema hivi, we kama una nia kweli na mimi nina nia, tutafanya lile jambo kwa sababu wote tuna nia. Yaani tukiwa na nia moja mnafanya lile jambo. Huwezi kuniambia mpaka Trump anakuja hapa, alikuja kwa geresha. Huwezi kuniambia mpaka mimi natoa sauti yangu au mimi naongea ni kwamba nilikuwa yani nakuja tu kuongea. I say, mimi nilisema nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja, na ningekuwa na mabomu mimi ningelipuka na Ikulu. Alafu nasema kama wana uwezo wa kuchukua sauti ya mtu wachukue, walitafakari ni ya nani, wakija isemi siogopi mtu na kufa na mtu, sifi kizembe, sifi kivembe, siogopi mtu kwenye taifa langu. Namwogopaje mwananchi mwenzangu aisee? Mwananchi mwenzangu namwogopaje ambaye ananinyanyasa na kodi yangu mimi? Yeye ananufaika na familia yake, watoto wake wanasoma nchi za nje. Yeye anatembelea magari ya mabilioni, sisi hata magari hatujawahi kupanda. Tunagombania daladala, watu wananuka vikapu vikwapa, tunang'ang'ania kwenye madaladala. Mlo wa siku moja kupata kwetu ni shida. Alafu wewe Mtanzania unasema utoki. Nchi imeshadorora, maliasili imeshadorora, vitu vinauzwa. Tutafikia hatua Waarabu waliouzwa ndo watatuajiri, alafu tutaburuzwa, tutakuwa kama watumwa. Mimi ndo nawaambia wananchi wa Tanzania, tutakuwa watumwa kwenye nchi yetu. Yaani Uarabuni tutaenda kutumikishwa na watakuja kwenye nchi yetu, watanunua ardhi, watatutumikisha vile vile. Yaani imebaki, yaani sisi wa Tanzania tutamalizwa wote, wataingia Waarabu Tanzania. Mimi ndo nawaambia sasa tusiamke tukafanya vitendo tukakomboa nchi. Nyie leteni ulele mama ise. Nyie ambao mnatupinga, nyie ambao mnatupinga. Hii jambo sio la kupinga. Sasa hatuendi kukomboa kijiji. Tunaenda kukomboa nchi. Hatuendi kukomboa mji, tunaenda kukomboa nchi. Yaani msione tunapiga kelele, mambo tunayoongea yanakuja ise, mambo yanakuja. Yanakuja mambo, tutakuja kuuzwa, mtashangaa tunauzwa hata Tanzania nzima, afu hamjui tuliuzwaje. Aise, tutokeni tukakomboe nchi. Kwani tunawaruhusu wachache tu ndio wananufaika na nchi? Kwani wao ni wakina nani? Mali ni za kwetu wote. Kodi zetu ndo zinawafanya waishi maisha mazuri. Kwa nini sisi tuishi maisha mabaya? Kwa nini sisi tuishi maisha ya porini, wao waishi kwenye majumba mazuri? Hivi Mtanzania na hiyo hali yako unaridhika kweli? Ndio maana nasema wewe kijana uko ndani ya nyumba, ukijua babako ni CCM, yaani mpige kofi. Hata Mungu mwenyewe hatakuhukumu. Piga kofi, mwambie we mzee, tangu miaka tumekaa kwenye hii nyumba kama CCM ambao na kila siku unawapigia kelele, mbona hawaja kukubadilishia hii nyumba? Afu ukiangalia wa CCM wengi nyumba zao zinakaribia kuanguka, nyumba mbovu, nyumba chafu zinakaribia. Mzee wa miaka 100 anakaa barabarani na kibendera chake amekiweka pale mlangoni CCM, kula yake yenyewe ajui, mpaka wajukuu anakuja kupata wajukuu na vitukuu, bado yupo CCM, maisha magumu. Hiyo CCM imetuletea nini? Watanzania tujiulize, hiyo CCM imeleta nini kwetu sisi? Faida gani imetuletea? Imetupa ajira? Hakuna. Shule zimejengwa na hiyo CCM? Hakuna. Kuna hospitali? Hakuna. Tuna vifaa vya hospitalini vya kisasa? Hakuna. Tuna matrekta ya kulimia mashamba yetu, mpaka leo mkulima wa miaka nenda analimia jembe, tunayo? Hakuna. Kwa nini leo tukisema tutoke tukapambanie uishi maisha mazuri, kwa nini Mtanzania unakuwa mgumu? Kwa nini unanunua uoga? Kwa nini unaweka uoga na hofu? Yaani mbalozi wa nyumba kumi yako anakuja kukutishia na kubali. Unashindwa kumchinja. Hebu Mtanzania jitambue, wewe unastahili kuishi kwenye ardhi ya Tanzania tena kwa uhuru. Hautakiwi kuishi kama vile wewe ni mateka. Hautakiwi kupelekeshwa na watu wachache waliojimilikisha mali. Kwa nini wenyewe waishi kama wafalme, sisi tuishi kama watumwa wao? Haiwezekani wa Tanzania. Haiwezekani. Wakitaka watuue Tanzania nzima wabaki wenyewe CCM. Lakini wakiniua mimi leo atasimama Trump. Trump akimuua atasimama D. Wakimuua atasimama Omnea. Wakimuua Omnea Lavu yupo. Yaani tutajitokeza wengi kwa wengi, labda waue Tanzania wote. Ikiwezekana wamalize nchi nzima ndo tutafunga midomo, la sivyo hatufungi midomo. Ndio maana nawaambia wananchi, nyie ambao mnatusikia, nyie hamwezi kupaza sauti zenu, mnamgopa, mpo nchini, sijui mtakamatwa. Haya maneno yachukueni, katendeeni kazi. Chukueni maneno yetu, katendeeni kazi. Nyie ndio mko huko kwenye mitaa yenu, nendeni kama mnaweza kuchoma kachome. Unaweza kufanya jambo lako kafanye, kausha. Fanya jambo lako unaloliweza.
Yaani mimi kijana
Jamani wananchi, ifike hatua jamani, tufunguke akili, tufungue akili. Hata atatucheka jamani, kama hali tunashindwa kukomboa nchi yetu. Je, tukivamiwa na nchi ya tukivamiwa na mataifa lingine, Tanzania itakuwa vipi? Sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa leo kusimama kukomboa nchi yetu.
Yaani adui tupo naye ndani ya nchi. Patia picha adui sasa atoke nje aje kutuvamia. Si tutakufa kama kuku wenye kideri sisi. Si ndo maiti zitalokotwa huko kwenye mifereji. Si ndo tutapinduliwa pinduliwa huko kama vile mizoga inapinduliwa. Ndio maana nasema jamani, tuamke tukakomboe nchi yetu sisi wenyewe. Hakuna msaidizi ambaye anayekuja kutusaidia. Hata huyo Trump mwenyewe tunayemwambia aje hawezi kutusaidia bila kuona matokeo yoyote tunayoyaonesha kwenye nchi. Tusimame kwanza. Tunapozidiwa ndo mtu anapewa majeshi. Jamaa, jeshi linapozidiwa ndo jeshi lingine la taifa lingine linaongezwa. Jamani, wamezidiwa kwa wasaidieni. Sisi hata hatujazidiwa, hata hatujatoka barabarani, hata hatujaanzisha hatua, tunaomba msaada. Hatuwezi kusaidiwa staili hiyo, hatuwezi. Jamani, tutokeni Watanzania, ifike hatua tuvae mioyo ya ujasiri, tujue tunaenda kukomboa nchi yetu. Jamani, tutokeni. Si tunayepiga huku kelele sio vichaa au tumekosa kazi, ni mioyo yetu inauma ndugu zetu waliouliwa. Jamani, yale waliokuwa, yale sio mafurushi ya magunia ya viazi, sio mahindi wale waliokuwa wamepangana. Jamani, sio mahindi. Jamani, tuamke, tuamke tukakomboe nchi. Wale ni wenzetu, ni binadamu kama wenzetu, walistahili kuishi kwenye ile taifa, walistahili. Walikatishwa uhai wao, na waliokatisha uhai tupo nao leo hii wanatamba kwenye mabaa, leo hii wanatembea barabarani na magari ya kifahari. Sisi tumekaa nyumbani kwetu kiunyonge, hatujui tunakula nini tukilia. Kwa nini tulilie ndani wa Tanzania? Kwa nini vilio vyetu vililie ndani ya roho? Toa hicho kilio nje, hasira zako mwaga nje, toka nje kama wewe jasiri. Unaogopa nini? Kifo kipo Mtanzania, utakufa tu, na ni bora ukafa kwenye kukomboa nchi yako. Hata wale walola watasema ni kweli walikomboa nchi. Mbona wenyewe waliweza wale mashujaa? Mbona walikubali kufa kwa sababu ya nchi? Kwa nini sisi tumerudi nyuma, tunatiwa uoga na watu wachache? Angalau sisi tupo karibia milioni 60 70. Sisi ni wengi kuliko wao. Hebu tuvae roho ya ujasiri wa Tanzania. Hebu leo usiku ukilala wewe Mtanzania, jitafakari, mimi ni nani? Kwa nini naishi kwenye ardhi ya Tanzania? Kwa nini nilizaliwa kwenye Tanzania? Je, mimi nastahili kuishi haya maisha kwenye Tanzania? Ndio maisha yangu mimi Mtanzania. Jitafakari baba, jitafakari mama, jitafakari wewe binti, jitafakari babu, jitafakari hata mtoto wa miaka 10 sasa hivi anaweza kujitafakari. Hebu leo usiku jitafakari, na tunastahili hayo maisha? Ukiwaondoa wachache ambao wamejimilikisha mali za haramu kwa ajili ya kuua ndugu zetu, sisi tuliobakia chini ambao hatuna eneo la kwenda kupazia sauti. Jitafakari, moyo wako ukikwambia unastahili kuishi haya, basi kufa na maumivu. Lakini moyo wako ukikwambia ustahili, toka nje, kapambanie nchi yako. Toka, usimuogope mtu. Toka, usimuogope mtu. Hakuna mtu wa kumuogopa sasa. Hatuwezi kuzimwa midomo na hatutaziba midomo, labda mtu huye wote, labda Tanzania nzima mtuwe, lakini tutapaza sauti zetu. Iko siku Mwenyezi Mungu atasikia hizi sauti na kilio. Iko siku, iko siku tutakuja barabarani na tutawaondoa kama kuku wa kienyeji wanavyoondolewa kwenda kuchinjwa machinjioni. Na nyie lazima tuwachinje, lazima tumwage damu zenu. Hatuwezi kuwaacha hivi hivi, hatukubali mkafungwe, haturuhusu muende magereza. Lazima tuwaue kwa mikono yetu sisi wananchi, kama mlivyotumia mikono yenu kumwaga damu za wenzetu ili msikae madarakani. Na sisi lazima tuwaue mafele, mlilo, lazima na nyie tumwage damu zenu. We Makonda, lazima na nyie tumwage damu hii. Tunasema tutamwaga na tutamwaga, tutamwaga na tutamwaga. Nyie oneni, tunaongea mzaa, hatuongei mzaa hapa jamani, hatuongei, hamjui nyuma ya pazia. Mtaama hizo nyumba zenu hazipo salama. Mimi nawaambia kabisa, hizo nyumba mnaoishi, ekeni polisi wazunguke mtaa, tutawafekonyoa polisi, mtajikuta mmebaki wenyewe ndani. Tandazeni nyumba zenu kuanzia leo mapolisi tena waekeni mpaka kwenye mabati wakae wawalinde. Ekeni mpaka chooni, unaenda kukojoa wewe mlilo, nenda na polisi asimame mlangoni kwako, haupo salama kuanzia sasa hivi. Tunakuwinda. Yaani tunakuwinda, ndo nakupa habari, tunakuwinda. Kokote ulipo, kaa na ulinzi ulio kamili. Na wewe ulinzi wako uwe kamili, usio wa kiboyaboya. Usio wa kiboyaboya. Sisi tutakuja, yani tutakuja kama movie linavyokuja, tutanyofoka na askari mmoja mmoja, alafu tukikushika wewe aisee. Aisee. Aisee, mimi aisee sijapata bomu tu. Aisee ndugu zangu, mimi sijapata tu bomu. Nikipata leo nchi na naambia chukua ile bomu, mimi naenda kulipuka na Ikulu. Na hapana Ikulu. Yaani nasambaratisha Ikulu nzima. Yaani mimi waniweke kwenye ndege, wakifika katikati ya ndege tu pale Ikulu waniacheni chwa nachomekea kule. Yaani nasambaratika na Ikulu, nasambaratika na Ikulu. Yaani nakufa kishujaa. Yaani sitaogopa kufa, nitakuwa nimekufa kishujaa, taifa langu limekombolewa. Ndugu zangu, watoto wangu wataishi maisha ya raha.
Hata huko nitakapokuwa nitasema kweli nilikomboa taifa.
Dada Arusha,
Asante Trump.
kwanza hebu sikiza hapa, kuna clip moja nimepitia hapa mtandaoni. Nasikia lili pumbavu linamnyosha John Heche kidole. Hapo anamaanisha mimi. Huyu mjinga anamaanisha mimi. Yaani huyu msikilizaji jamaa anaongea ni mtandaoni kwa maneno ya kashfa ya uongo kwa ajili ya John Heche. Hebu sikiza.
Chadema waje Tarime ili wapewe hata mashamba walime, kwa sababu hali imekuwa mbaya pale kijiji cha Kehancha. Wamewekwa kwenye selo wale vijana, wamekaa pamoja, wameshindwa. Achana hawa wakina Toa Mwaipaya, achana wakina Hilda Newton ambao wanaishi kwenye mahoteli makubwa. Kuna vijana wengine wa Kitanzania wako Kehancha kwa sababu ya huyu John Heche amewachukua, ameenda kuwarundika pale kudanganya, anawatumia wazungu huko kuwadanganya kwamba oh, hao wamekimbia ni wakimbizi. Wakimbizi wapi? Nchi iko hivi tulivu. Kwa hiyo ametengeneza wale vijana, ameweka kwenye kundi moja, anatuma mapicha vijana kutoka Njombe. Sasa ndugu zao leo ndugu zao wametufuata mimi na rafiki yangu Kombo kwamba hebu mtusaidie kupaza sauti, vijana wetu kutoka Njombe, vijana wetu kutoka Morogoro, vijana wetu kutoka
Trump, Trump, naomba uache kwanza, umtoe kwanza huyo, maanake tunampa airtime ambayo haina mbele wala nyuma.
Huyu mpumbavu amekuwa akinifuatilia.
Toa hiyo takataka, siwezi nikatumia vocha yangu kusikia wewe mautumbo.
Amekuwa akinifuatilia. Sasa anajua mimi ni ndugu ya John Heche.
Sorry.
Unaona kwa ujinga wake?
Trump, Trump mfanyie video zitupwe nani Instagram na itupwe YouTube. Fanya video mjibu huyo msenge huyo. Fanya video mjibu huyo mpumbavu, tena muweke pale pembeni uko unafanya video. Fanya video mjibu kumama zake.
Nitamjibu kwa sababu amekuwa akinifuatilia na nilikuwa naambia kwamba nafuatiliwa sana. Wamekuwa wakinifuatilia sasa, linasema kwamba mimi ni ndugu ya John Heche. Amekuja kunitupa Kehancha kwenye kijiji cha Kehancha. Na haya mambo hey, sasa wanajaribu kutengeneza tupicha ni yani Mkuria yote tu ni Mkuria tayari ni ndugu ya John Heche. Yaani bora ni Mkuria tu, wewe ni ndugu ya John Heche. Yaani sasa hivi tunapokuwa tunazungumza wanaona kama sisi tunatumia na John Heche. Wapumbavu sana hawa. Yaani majinga mno, yaani mapumbavu mno.
Dalili za kupanic, ni dalili za kupanic.
Haya mwingine kuna klipu moja hapa pia. Lingine nasema hivi, Trump ameishiwa Nairobi. Trump, kuna klipu nimetumiwa. Nadhani mtakuwa umepita mtandao. Anasema kwamba Trump ameishiwa Nairobi kwa hoteli, anaishi hotelini, hasa ameishiwa, sasa analialia mitandaoni. Kuna klipu nimetumiwa. Kuna klipu nimetumiwa hapo kabisa, ni jamaa linaongea. Haya majinga yameisha jua sasa hapa tunaenda kushinda. Yameisha jua hapa tunaenda kushinda kwa sababu yameanza kuogopa, yameanza kubaha. Sasa nataka kupandikiza, hatujatumwa na John Heche. Hilo ndio iko wazi. Hatujatumwa na John Heche. Na waache kumpaka baba watu maneno. Sisi wenyewe ndio tumeamua tu wazalendo wa nchi. Hatujatumwa na mtu. John Heche zaka nituma. John Heche ana uwezo kunituma mimi nahatarisha maisha yangu kwa sababu ya John Heche. Achana na hapo.
Yao ni propaganda zao na mbinu zao wanavyozidi kutumia kututenganisha kiitikadi, kwamba eti watu wametumwa na upinzani, lakini mwisho wa siku iwe tumetumwa hatujatumwa, Chadema wamesimama kuwa wapinzani wa kweli, na kati ya kuchagua hilo lichama liliooza chama la kuua watu na Chadema, niko radhi nikachukue kadi ya Chadema sasa hivi, kwa sababu wako tuko itikadi moja, na wenyewe wakizingua wakiingia madarakani tunawatimua. Mwendo ndio ule ule. Hao watu wanataka kutuchanganya, kutugawanyisha. Puuzi sana.
Haya majinga tunakuja tarehe 29. Yaani haya majinga yana njaa, yanatafuta njia ya kula hela kwa kupitia CCM. Sasa wanataka kutafuta kiki. Tunakuja tarehe 29. Asante sana Arusha. Arusha tuongeni box. Yaani tuongeni box. Arusha tuongeni box. Yaani ni kwamba hata kama ni vijana, hata kama tutatumia njia gani, lazima tuhakikishe kwamba polisi wamekufa tarehe 29. Hatuwezi, umesikia?
Samani Delta kwenye hiyo tarehe 29 siku ya maandamano, kuna kitu Arusha kwenye live yake nilimsikia ametoa bonge la kitu nikakikubali haswa. Hivi kwa nini tunaharibu kupupuu kwenye vyoo wakati tunaweza tukajisaidia kwenye mifuko?